Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada WOLPER, kama nilitoka kuwaletea habari kutoka kwa Hamisa Mobetto kwamba siku ya juzi walikuwa na event yao kubwa sana, WOLPER pamoja na mpenzi wake Rich Mitindo, inaitwa ni Single Day. Kwa hiyo walikuwa na enjoy maisha vitu kama vile, ni katika harakati za kuelekea kwenye ndoa yao ambayo inaenda kufungwa hivi karibuni. Kwa hiyo shughuli zinakuwepo nyingi kabla hamjafika kwenye tukio husika, vitu kama vile. Kwa hiyo walikuwa na enjoy. Nimetoka kuwaletea habari ya Hamisa Mobetto, alikuwa kapendeza sana na watu wanamsifia kwamba alikuwa amependeza kuliko hata mwenye shughuli. Mambo ni moto, mambo ni baraa. Sasa WOLPER bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa video akiwa yeye pamoja na mpenzi wake Rich Mitindo ambaye ni mume wake mtarajiwa, na akawashukuru watu wote waweza kutokea kwenye shughuli yake siku ya juzi. Shughuli moja ambayo ilifanyika na ikafaa ikawa nzuri, vitu kama vile.
Msichana wangu kanitoa kwa sababu yeye ndio kanifanya nicheke.
Amekuja kuandika ujumbe mrefu sana kusema kwamba sina mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio mpangaji wa kila kitu. Sina mengi ya kumshukuru, ya zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio mpangaji wa kila kitu. Akanyosha mikono na siwezi kuandika kwa upendo wa wote jana. Sema kwamba siwezi kuandika kwa upendo wa wote jana, nisiowajua na ninaowajua. Jamani, nimekosa maneno toka asubuhi, nina vitu vingi vya kuposti ila nimeishiwa nguvu kwa raha, nimebaki kulia na Mungu wangu kwa mema alionitendea. Niseme tu nitazidi kuwa shabiki wa Mungu milele na milele. Ukizijua kazi za Mungu na kuzitumikia ni raha, ndugu zangu jamani. Karibuni sana ulimwengu wa kuwa kondoo wa Bwana. Mimi ni mmojawapo, nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu Mungu ametenda mengi kwangu. Nipende kushukuru wanakamati wangu hapa, nimeandika tu shukrani nazitaka kwa vitendo soon. Kikubwa niseme kwa kila mmoja lipo mlilolitengeneza kwangu, na pengine hamwezi kuona kwa haraka haraka, ila mimi naelewa nini mmejenga kwangu. Nawashukuru wote mlokuja. Nitamshukuru matamshi soon, maana bado sipo sawa kwa uchovu. Mme wangu mtarajiwa, ujue wewe bana, una mapenzi ya ajabu sana. Hapa baada ya kuwashukuru, anakuja tena kuandika ujumbe kwenda kwa mme wake, anasema kwamba mme wangu mtarajiwa, ujue wewe una mapenzi ya ajabu sana. Sasa kwa nini umekuja hadi kwenye singo bana? Mimi sitaki, imetosha. Usinifanye nivimbe nipasuke na ukanizidishia nitupiwe na majini ya kizungu ya Kiswahili yananitosha. I love you so much. Asante sana kwa upendo wako kipenzi cha roho yangu, Rich Mitindo, wa kwanza na wa mwisho. Namaanisha Mungu nilindie wewe, wewe ndo nakupenda. Mwezi wa 11 ni wetu, usichoke kuwa karibu nami. Nakupenda sana mme wangu Rich Mitindo. Kwamba hiyo singo bana, Rich Mitindo hakutakiwa aonekane, lakini amemsurprise akatokea. Kwa mwanamke akajikuta anapata furaha sana, akaenjoy, akafurahi, akasema da, kweli mwanaume nimepata. Wasa kama hebu ona hapo ulivyopendeza Dajaki, usivae maparachuti yako na Rich, ukiwa na Rich sawa eh? Nimewawivu. Lakini watu wengi sana wanakuwa wanamwambia kwamba asiwe anavaa zile nguo kubwa kwa sababu anakuwa anaharibikia, kwa sababu akivaa vitu simple anatokelezea anakuwa vizuri zaidi, anapendeza kweli kweli. Wanasema kwamba congratulations sister, you made it, big up sana, I'm happy for you and your family. Yesterday sijalala yote just watching this single, it was dope.
Wanasema kwa kweli huo waraka wa amani watasoma wengine, mimi ni mvivu sana kusoma. All in all, hongera sana kwa hatua uliofikia. Wanasema muda mwingine ukiangalia vizuri utafikiri mtu na mtoto wake. Muda mwingine ukiangalia vizuri WOLPER unamuona ni mama na Rich Mtindo ni mtoto. Maanake umri wanapishana mbali sana, ila sio mbali kivile, japokuwa WOLPER ni mkubwa lakini sio mkubwa kiasi hicho. Ni sawa tu na Harmonize. Harmonize ni kijana wa 95, kitu kama iko 94 95. 94 95, kama sio 94 itakuwa 93. Lakini ukimwangalia Kajala ni mtu mkubwa sana. Kwa Harmonize ana miaka karibia sasa hivi inaweza kuwa labda ana 29 hivi, lakini huyu mwanamke wake anakaribia 38 39. Wanasema kwamba ila sasa mapenzi yenu ya kibongo leo kesho hayo hayatakiwi, maana nyie wasanii kama wa Bongo Movie tu kesho mnaachana. Unasema kwamba hongera my dear, Mungu akupe mume mwema. Unasema kwamba nikuombe kitu rafiki yangu, njoo uone posti zangu utafurahi mwenyewe. Unasema kwamba Mungu mkubwa, kila la heri kwenye maisha yako ya ndoa. Mungu akujalie, WOLPER wetu tunakupenda sana. Congratulations my beautiful, umependeza sana, Mungu awalinde. Unasema kwamba hongera kipenzi Mama P wangu, Mungu akudumishie ndoa yenu. Mungu akubariki na kudumishie ndoa yenu. Huyu anasema kwamba imepoa utafikiri mate ya mtoto wala trend. Jamani, hii ilikuwa ni single. Shughuli inakuja yenyewe. Mwezi huu shughuli inakuja yenyewe. Akaendelea WOLPER kuishia hapa, akaja akaandika kusema kwamba good morning my good people. Somo yangu ameniambia mashallah, kumbe ukimwona mmeo ndio aibu aibu na vicheko haviishi. Kiukweli huu ndio ukweli, kuna jinsi ninavyokuwa nikimwona huyu mtoto wa mama mkwe, nampenda sana, nafurahia, nacheka tu kila wakati nikimwona, nampenda mno. Huyu hapa anakwambia anampenda sana. Anampenda sana. Namuona hapa Sala underscore TZ. Nani huyo? Okay. Wanasema kwamba Dajaki, hebu lala bana, usitusumbue. Unasema kwamba hongera kipenzi, eti takes real money settle with woman he loves. Nakupenda sana, hongera kumpata mwanaume wako unempenda. Huyu anasema kwamba umependeza sana, uso wa Mungu uwe nanyi. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu, umependeza nakupenda dada yangu, hongera kipenzi, umempata mtu ambaye unaendana naye, naomba ufurahie tu maisha ya ndoa. Watu namtakia kila la heri kwenye maisha yake haya. Sema hongera kwenu ni hatua nzuri na njema, Mwenyezi Mungu akasimame pamoja nanyi, amin. Unasema kwamba hongera Mapi, umenifurahisha sana, ulivaa kiheshima mwanzo mwisho. Mungu awakupe nini sasa mwanangu, mlinde sana mume wako, amekuheshimisha. Kumbuka ulikotoka tanga leo si ilikuwa maisha mpaka leo ulipo. Amekuheshimisha na kukubadilisha sana. Hongera sana na Mungu akulindie ndoa yako. Hawajafunga ndoa jamani, kwa hiyo ni single, kwa hiyo ni mwendelezo, ni party ni sherehe ambayo wanaelekea kwenye kufunga ndoa. Kwa hiyo hawajafunga ndoa kama watu wengi wanavyodhani kwamba wamefunga ndoa, hapana, bado. Na ila ndoa wanafunga mwezi huu. Wewe sijui na maoni gani? Unaweza comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kama ndo mara yako ya kwanza lakini kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuja kushina taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuja kabisa na taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Usisahau kulike na comment kujipatia taarifa nyingi zaidi. Chao, tukutane baadaye tena.